Nakaa na yeye aje?
Hakuna cha hiyo. Ah, no way.
Someone who cannot afford, hawezi nipeleka out mzuri.
Ah, stop. Wacha kunishika, wacha kunishika hata wewe.
Sit down, sit down.
Stop.
Kaa chini, kaa chini.
Huyu msichana sijui
Please, this one.
Kaa chini, kaa chini.
nitamfanya nini.
This one. Huyu.
Have a seat.
Si kwanza hata avae vizuri.
Kaa chini.
Avae vizuri nini?
Eh.
Kama unaona si anavaa vizuri?
Nirudishe nyumbani.
Hmm? Sitakurudisha, ni utajirudisha.
Yes. Yes, I will go.
Unaelewa? Na
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. Kwa our new followers, msisahau kusubscribe, hit the bell button, share, like and comment below. Welcome once again guys. Yes, karibuni karibuni again. And before I even again start, I would like to appreciate you and thank you for the follows yenye mmekuwa mkisubscribe, venye mmekuwa mkicome through in every way. I appreciate you and I love you so much guys. Muendelee na hiyo pace yenye tuko nayo, si ndio? So that at least tufikishe 10K subscribers by the end of this month. Yes, thank you so much. And kama kawaida, I have our guest with us here ambao watafanya kama kawaida kujiintroduce, watuambie ni kina nani, wametoka wapi na sababu ya wao kukua hapa leo. And madam, sasa nataka sasa sijui kama utasalimia mafans kule, mnaweza wasalimia at least mseme something, ama you don't have anything to say?
Fiti. Hi. No.
You don't?
Yeah.
Okay, thank you so much. So I was talking to her and sidhani hapa tunajuana, si ndio? Not unless nyinyi mkuwe ndo mnajuana.
Mm.
So I want you to introduce yourself, utuambie unaitwa nani, sababu yenye imekuleta hapa and so on, tuendelee, si ndio? Yes.
Mi naitwa Salma. Nimekuja hapa na tatizo yangu fulani ya huyu bwanangu. Amekuwa akinitesa, nikimwongelesha hataki kuongea, akiwa na madharau kwa nyumba.
Okay, Salma. Salma, unaishi wapi?
Mi naishi Nairobi.
Huyu ni bwana yako?
Eh, ni bwanangu.
Na huyu hapa ni nani?
Sistangu.
Step sister ama real sister?
No, blood sister.
Blood sister.
Yeah.
Okay, acha siwache hata wakijiintroduce basi tusikie hata sauti zao, si ndio? Acha tuanze from this side sasa.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Winnie.
Winnie, unaishi wapi?
Mi naishi Nairobi na sistangu.
So,
Na huyu ni sistangu Salma.
okay, thank you so much. Hi.
Hi, I'm sorry.
Habari yako? Jina?
I'm Fabian.
Fabian?
Yes.
From where?
From Nairobi. And she's my wife and my sister-in-law.
Oh, thank you so much. Mashallah. So, sasa Salma, wakati ndo huu.
Poa sana. Mm.
Now you can we talk here, tuna vent, tunaongea, tunasema what is happening.
Yeah.
Now because you said you had something yenye ulikuwa unataka kushare, this is the time, yeah?
Mm. Sema.
Yes. Na before hata tuendelee, Fabian na nani na Winnie, mnajua sababu yenye mko hapa?
Si mi nimeleta sistangu kwa shughuli zake.
Oh, so umeambiwa tu ni shughuli ukakuja.
Yeah, I'm very fine with that.
So kumaanisha hata Fabian hapa, you don't know what is happening.
Exactly.
You have no idea.
Yes, I was just invited with my wife. Let's just have a walk. And then definitely tumefika hapa.
Okay. Okay, thank you kwa kufika hapa. At least sasa tunaweza anza session. Salma, I want you to, now you can talk. You can tell me whatever you wanted us to talk about.
Mi niko na matatizo mengi hapa. Nimekuwa, huyu amekuwa kisirani kwangu. Si chakula nikimpea hataki, madharau kwa nyumba. Nikimuongelesha hataki kuniongelesha, ako na ile kiburi yani na kunijibu. Hataki, hakuna kitu anataka yangu. Hata nikimpigia simu hataki kurespond ile in a polite way. Ana respond na rude. Sa hataki. Sasa nimeshindwa nini shinda, nini inaendelea hapa kwa nyumba.
Okay.
Niko na shinda hata sielewi like kabisa.
Uelewi. Mumekuwa married for how long?
5 years.
5 years.
Yeah.
Do you have children?
Yeah.
Mko na watoto?
Yeah.
Okay. So umekuwa married for 5 years. Na issue ni bwana yako amekuwa amechange.
Yeah, amechange all of a sudden.
Na unaweza kuwa maybe unajua sababu ya yeye kuchange ama amechange tu without a reason.
Hapo hata sielewi, sijui kama ni venye nilileta sister yangu hapa, kuna tatizo hapa, hata sielewi cause tangu nilete sister yangu hapa kumekuwa na kisuizi. Tangu nilete sister yangu kwa nyumba yangu imekuwa sasa bwana amekuwa na Ile madharau. Sasa nashindwa ni aje kwa sababu bwana aniongeleshi venye tulikuwa na mapenzi mbeleni. Sasa huyu akikuja ndio naona my husband ana change, anafurahia, lakini kwangu hata kwa kitanda hataki maneno.
Amechange. Ako dull. Hata maneno ya kitanda hataki.
Hataki, hata sijui kaa ako na mpango ya nje ama ni hapo ndani, mi sielewi.
Okay. Winnie.
Yes.
Winnie, wewe na brother in law wako hapa mumeletwa na nasikia madam sister yako venye anasema.
I'm in a surprise bwana.
Uko surprise.
Sister yangu shwari, mimi naweza kaa na your husband aje? Ile kuongea tu kweli.
Anataka kujua kwanza sababu yenye inafanya bwana yake ana act venye ana act.
Then mimi sijakataa. If it's that, okay, I'm fine. Maybe that, si ndio?
Ebu please kindly okay, hatutaki vita.
More than that. Yes, lakini kusema eti mimi na bwana yako tuko pamoja, no.
Can you please kindly sit down? Hata hajasema mko pamoja, hata amesema ana suspect maybe.
But mimi hata usinishuku. Mimi hata kunishuku, usinishuku.
Yeah.
But maybe the appearance, but hiyo mambo ingine please.
So mmesema nyinyi ni blood sisters.
Yeah.
Yes.
Mr. Fabian,
Yes.
umesikia your wife? Whatever she's saying, you've not been the same after sister yake amekuja kuishi na nyinyi. Amekaa na nyinyi for how long? Huyu msichana amekaa kwenyu for how long?
1 year.
1 year.
Yeah.
So Mr., what has not been happening?
Yes. I don't even understand. Even I'm
You have no idea what is
Eh?
even surprised if there
happening.
Of what?
is such allegations against me
Okay.
Stop lying.
having an affair with her sister. So hata mi nashindwa why.
Yeah.
Ebu let me give her that chance to confront you, either akuulize swali zenye amekuwa kita. I don't know kama ushai address hii issue ama this is the first time. Ushai address tena kwako ama haujawahi?
Nah.
Bu umekuwa tu umenyamaza tu.
Nimekuwa nimenyamaza. Sijai muongelesha kwa nimekuwa hata nikitaka confront hataki, ni kama hataki maneno yangu. Hata siwezi hata muangalia.
Ndio huyo hapo.
Hata sasa tumeketi hapa hata nashangaa sana akiniangalia. Hakuwa hata hana haja na mimi tukiwa kwa nyumba. Hata kuniangalia, hata nimpe kitu.
Lakini sister yako akikuja?
Nitajichukulia. Lakini sister yangu akikuja anaanza kusmile, akimletea chai naona amekunywa, lakini yangu atakunywa kimadharau.
Okay.
Eh? Hata chakula ni shinda huku. Mimi napika naona kaa napika hata chakula kaa ni mafi, hata sielewi. Lakini sister yangu akipika anasema so sweet.
Ala, ala.
I'm surprised.
Maybe ana chakula chake ni kitamu ama we utuambie upande wako.
Ha? Kwani chakula yake imekuwa kitamu wakati amekuja? Mbeleni hatukuwa siku anampikia.
Fabian
Siku anamfulia. Lakini mimi siku hizi hata nikifua aza nguo zimechakaa.
anasema zimechakaa.
Eh.
Lakini sister yako akifanya hivyo anasema mambo iko sawa.
Hey, sister yangu akifanya kila kitu, sister yangu anafanya anam appreciate. Mimi nimekuwa yeah.
But he's not appreciating you.
Nimekuwa tu sijui kama ni mbochi mimi, hapo sielewi kama ni mimi, kama ameoa huyu ama amenioa. Eh, hapo nimekuwa ni nikisikia vibaya sana.
But she anadanganya kwa sababu I treat her well.
Sindanganyi. Hiyo ni no, no, not really.
Weekend tunapeleka mtoto out.
Ah, ah, no.
I do everything as a husband.
No.
I play my role perfectly.
Stop lying.
So I wonder mbona anasema, but chakula ya sister yake naye ni tamu, that is
Wacha uongo.
Okay.
true. She cooks so nice.
Ah, najua kupika.
Yeah, hiyo naye na big up, anapika poa.
Si uongo. Ala.
So
Mbeleni mbona ulikuwa unaniambia najua kupika? Sasa sister yangu amekuja nimesema chakula yake ni tamu.
but lakini ni tamu ukweli.
Na yangu sasa imekuwa si chakula, imekuwa kaa ni takataka. Huh?
Mi sijui niseme nini but okay, madam.
Eh? Sasa what is going on? 'Cause yeah, mi sielewi.
What are you okay.
There's nothing going on.
Eh?
It's just being appreciative.
How? No, no.
Unaona?
And why are you not appreciating your wife?
Yeah?
I do appreciate her. I said earlier on, I take them for an outing with the kid.
No. Hakuna hata out. Siku hizi hata out hakuna.
Ama maybe the way he's a maybe the way
Aliacha kutupeleka out wakati mtoto alifikisha 1 year. Kwa sababu huyu alikuja hivi, imekuwa ni shida.
aha, akaacha.
Eh, akaacha labda anampelekanga, mimi sielewi. Kwa sababu akitoka huyu ametoka.
Mimi.
Yes.
Mimi.
Yeah.
Like siku gani mimi tumeitoka na Baba Kraka, Baba Carlos tukaenda nje?
Unajua utatoka, yeye atakakaa atoke. Unaelewa?
Okay, mimi nikitoka sina kuanga na shughuli zangu.
Eh, na mbona mbeleni hapo anatoka without me? Siku hizi ananiacha kwa nyumba na wewe ukitoka unatoka.
Okay, mimi okay, ile kuongea like sisters, ile kuongea like sisters, unajua I have my boyfriend, si ndio?
Eh? Hata kama
Ananikujianga hapa na gari. Then how do you unanishuku mimi nakaa na yeye aje?
na kushuku kwa sababu gani hiyo mambo imebadilika wakati umekuja kwangu?
So even he's not of my class.
It's not your class.
No.
Na mbona unavaanga vibaya uko kwa nyumba yangu?
Okay, mi hata ukinitoa nyumbani, nilikuwa navaa tu hivi.
Nilikwambia Kwa bwanangu.
I used to dress like this. Okay, then
lakini unafanya vile unataka kwa sababu ni kama wewe amekuoa.
Nilikuambia nitoe kwako nikomboleka nyumba hata nika single room nisome hapo nimalize nini issue kama kuna issue.
Nilikwambia sina hiyo pesa ya kukombolea nyumba, utakaa kwangu mpaka umalize masomo.
Yes.
Lakini umekuja kuangalia nini maneno yangu instead ukae kama sistangu, umekaa kaa unakuja kunyang'anya bwana.
Wewe ndio unaniambianga pika, si ndio? Si ndio unaniambianga nipike?
Yes.
Okay, mimi napikanga kulingana vile tumefunzwa nyumbani, si ndio? That's how I usually cook, si ndio?
Kwani mimi sijui kupika?
Sasa shida hiyo ingine inatokea wapi? Mimi nimepika, tunakula sisi wote.
Kidogo niulize swali. Kidogo tu niulize swali madam. Wewe ndo unakaaga na yeye ama bado anaishi kwako?
Anaishi kwangu, anasoma.
Ako shule?
Yes.
You in school?
Yes.
Na unaishi kwa sister yako?
Yes.
And who is paying for your school fees?
Yeye.
She's the one paying for you.
Yes, yes. So there is a time alikuja akaanza kuniongelesha vibaya. Mimi nikamwambia instead tukua tunaongeleshana vibaya tukiwa kwa nyumba, kwa nyumba yako, just do me a favor, wewe ni mkubwa kwangu, si ndio? Nitafutie tu nyumba hata kama ni ka single room, at least tukaile tuweke ile heshima inafaa. Akaniambia haiwezekani. Sasa mimi nashangaa saa hizi amenileta hapa, mimi sikuwa najua naletwa wapi, alafu anaanza kuniaccuse mimi nakaa na nani na bwana yake, ananishuku, si ndio? Mimi sikaangi na yeye. Hata yeye mwenyewe anajua I have my boyfriend and introduced him to her. Then ananishuku kwa nini?
Sasa tunakusuku. Hiyo maneno unafanya. Kwa sababu venye tu umekuja kwangu bwanangu amebadilika. Si venye alikuwa.
Let me ask Mama Carlos.
Yes.
Wazazi wako nyumbani, si ndio? If ulikuwa unashuku there is an issue, mimi with your sister. So unge approach even wazazi.
Singe approach wazazi kwa sababu unajua wangefanya nini? Wangesema hiyo iwezekani, sister yangu hawezi nichukulia bwana. Na wajua.
Hapana.
Yes, yeah, nikataa.
Mbona tunakuja hapa?
Nilikuja hapo
umetuleta hata bila kutuambia tunaenda wapi.
Lazima niwalete hapo kwa sababu gani? Umekuwa ukinitreat vibaya.
Hapana.
Yes.
Si huko unaendanga church.
Hata kama naenda
church. Wazazi wako home.
Na singeambia hata pastor. Nilazima nikupeleke huku ili ujulikane maana matendo yako yenye ukinifanyia kwa nyumba.
I can even walk away.
No, don't leave, please, kindly.
Hey.
Hapana.
Please don't go.
Hapana.
Mimi
At least mu clarify this to her. See, you guys are saying you okay, you have nothing you're hiding about her.
Even I can give you my phone. I can give even my phone uangalie. Me even I don't talk to him.
You don't.
I don't. Even I can give you my no, me I deleting. She deleted the number.
Issue anasema first of all, the way you dress, your dressing code.
From Okay, yeye ni sister yangu, si ndio?
your dressing code.
Tumezaliwa pamoja. Huku kutoka tuanze kudress. Mimi this I've been dressing like this. Si ndio? Then how am I going to change it all of a sudden?
Unapaswa kuchange ukikuja kwa si huku kuna bwana, unaelewa? Niko bwana wenyewe. Na bwana wenyewe akikuona hivyo, bwanangu akikuona hivi.
If mom and dad does not complain, who are you to complain?
Kwa sababu unaweza utanichukulia bwana.
If you're tired of me, nirudishe nyumbani.
Sitakurudisha.
Kama nimechoka, kama nimekuchokesha, nirudishe nyumbani.
Nitakurudisha nyumbani wakati umenichukulia bwana.
No,
Nitarudi na nani? Ama unataka kurudi na yeye?
Like for real.
Stop lying.
Like for real, this one.
Huyo wako kinyangarika ndio unasema ni bwana.
Yes.
Unasema kinyangarika.
I'm happy with him. I'm happy with him. I'm happy with him. This one he.
Hapana, hiyo ni gani? Unanifanyisha hapa Unanifanyisha ujinga gani hapa wewe?
Huyu, Mnabishana na yeye kila siku, mimi nakaa na yeye aje.
Kuna cha hiyo. Ah, no way.
Hawezi nipeleka out mzuri.
Acha kunishika, acha kunishika hata wewe. Stop. Huyu msichana sijui nitamfanya nini.
This one. Huyu.
Have a seat.
Si kwanza hata avae vizuri.
Avae vizuri nini? Kama unaona si anavaa vizuri.
Nirudishe nyumbani.
Sitakurudisha. Mimi utajirudisha.
Yes, I go.
Unaelewa? Na nitakurudisha wakati umeshachukua huyu.
Mimi sina, I mean no, for heaven's sake no.
Hebu kuja hapa sister.
No.
Angalia venye anaangalia aziajui kitu kwa hiyo mnaenda hata naye club na yeye usiku.
Mimi.
Na yeye.
Mimi huyu.
Unaendanga.
Huyu.
Mnatokanga wapi usiku
Sasa hata miaka yangu na yake hata inapelekana.
Town, anilete nyumbani.
Mimi.
Yes, umempigia simu mara ngapi anganichukua hapo town tukujanishe?
Hata namba yake sina peke yake.
Ngoja, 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 ngoja. Please, nataka nyinyi mu cool down. Sawa? Salma, Cool down, sawa?
Na cool down nini mama?
Relax.
We are here to find solution. We are not here to shout at each other.
No,
Yeah.
No, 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 listen.
I mean sielewi.
Huyu anapaswa kuwa na respect kwangu.
Okay, listen, listen.
Sielewi.
We are not here to fight each other. You guys are blood sisters. And if you're going to fight because of a man, he's seated over here. Si eti mnapigana ati ako huko, ako hapa.
Yes.
Ako hapa. You're fighting over a man and you actually, you're not friends.
No.
You guys are sisters.
Yeah.
Blood sisters.
Yes, mi nashangaa hii mambo ya kunishuku mi nakaa na bwana yake.
So kindly, kindly, if you have any question you need to ask, here is your husband.
Ananishuku aje?
Here is your sister.
Yeah.
Don't shout at each other. Hiyo ita solve anything. Shouting at each other, hakuna solution tutapata.
Nitajirudisha nyumbani. Hey, I can go back.
So utajirudisha. Yeah, utajirudisha.
So, your husband hapa amesema amekuwa akiprovide everything, amekuwa
Yes.
Hakuna siku hizi amechange, hakuna responsibility anafanya siku hizi.
responsible. Okay, amechange in okay.
Hata school fee hata alipi mtoto.
Alipi school fees?
Amlipi. Ananiambia hata mimi nijitume.
Anakuambia ujitume.
Yeah, nijitume. Na mbeleni kila kitu alikuwa anafanya.
Lakini madam, sasa unaelewa things are hard.
I know, I understand.
The economy
But
Hata kama
is not working out.
at the same time,
So, but I try my level best as a man to provide. But as a woman pia yeye, it's about hata yeye huwa namwambia afanye nini?
Ajitume.
Ajitume because things are not working. Even the business haiko poa, but we do try.
kuna kitu siku hizi unafanya kwa nyumba.
Yes.
Unafanya nini?
So I provide.
Kila kitu hata nyumba mimi siku hizi mimi ulipa.
You're the one paying rent.
Unaambia yeah.
Ushaikaa hivi chini ukajiuliza, okay, other than sasa hiyo hizo allegation kidogo madam, other than hizo allegations za kuona ni kama anaenda nje, have you sat, ushaiketi chini ukaketi naye ukamuuliza what is happening?
Na hata siku tulikuwa yeah.
Why is this not going the way it was before? Maybe inaweza kuwa
Nimemkalisha chini na siku hizi hataki kuniambia maneno yake.
hajakwambia maybe.
Nimekuwa kama stranger kwa nyumba.
So you guys are not even talking like before.
Yes.
Maybe he has something going on.
Nimekuwa kama stranger.
Maybe he has something.
Maybe. That's why I'm doubting my sister.
But sister, Sister Winnie.
Yes. Yes.
Okay, I want nataka nikuulize na ukuwe tu honest with me, yeah?
Yeah.
Your sister hapa umeona mimi sitaki mpigane at first place. Me, you're not here to fight each other. You guys are family. Kwanza mko blood family, yeah? I want you to be honest. Umesema you don't have Baba Carlos number, si ndio?
No, even I can give you my phone right now.
Hauna.
Naweza kupatia.
Acha uongo.
Do you guys communicate?
No.
You don't?
No, mi nikwambia kuna time mimi simu yangu hata unaweza angalia mimi sina namba ya bwana yake.
Mnapigana simu na nini?
Are you sure you don't have his number?
Yes, mi sina.
Wacha uongo.
Mimi sina.
Hata umekuwa kwanza siku hizi ulali hata kwa nyumba. Sijui umekuwa wapi for the last few months.
Hii mambo ya kunikereresha kereresha mimi natoka naenda.
Umekuwa ukikuja ukienda ukikuja saa 5 usiku saa 6 ndio unakuja kwangu.
Sasa kama unipei amani, unipei amani kwa nyumba unataka nifanye aje?
Imekuwa kama ndio unanioa sasa.
Mimi unipei amani kwa nyumba.
Imekuwa kama mimi umeoa huku, si ndio?
Mimi hapa si mimi nakuondokea nikupe peace of mind.
Eh? Si peace of mind kwa sababu umekuwa na kiburi sana msichana wewe.
Yes. Sasa mimi kiburi naye natoa wapi?
Umekuwa na kiburi kwa sababu huwezi kuja kwa mtu saa 6 usiku.
Na sasa niulize
Unajua kuja kwa mtu saa 6 usiku aje?
Salma, hii issue umeongea na wazazi wenyu ama tu hata wewe umenyamazia tu hizi issues hivyo kabisa?
Hapana. Nimenyamaza na madha atamtetea huyu. Atasema ni innocent.
Yes, I'm innocent. Hii mambo unaniekelea.
Atamtetea lakini namjua. Hakuna kuwekelewa.
Mimi unanionea?
Evidence itatoka.
Nani mimi? Na huyu?
Itajulikana.
Ah, no.
Itajulikana.
Bado.
Tuko na wewe.
Bado.
Sawa.
Bado. Ama wewe unaona kama tunaweza pelekana?
Tuko.
Let me ask you. You are in the family.
Acha kuongea hapa kosi mko hapa, mko kwa studio.
You are in the family.
Acheni kuongea hapa.
Can we?
Ah, stop.
Siusikie, sikia, listen to me.
Hakuna sio
Mpe
Tulia, hebu
sisikizi.
time aji explain.
sikiza, hata mimi nijieleze. This is your younger sister.
Mjieleze nini? Yeah.
Unasikia? Na mimi ninamheshimu, ninamrespect as my sister-in-law.
Eh? Eh.
Siwezi kuwa na anything anaweza fanya naye.
Ile jicho mnafinyiana inakuanga ya sister in law. Eh?
Then she's my friend, my
Tunafinyana jicho tena.
They are friends, yeah.
sister-in-law and a friend too.
Wakikula chakula unaona wameangaliana. How?
We vibe.
So mimi hata so kumaanisha relationship yenyu, bond yenyu iko stronger than ya bibi.
No, she's a sister-in-law and a friend.
Ah, yangu hata ilikuisha, ilikufa. Yangu ilikufa.
So we vibe.
Nakwambia karibu hata ambia sister yangu alale kwa kitanda.
I know.
Yes.
That is a lie. Our matrimonial bed, surely.
Wacha nikwambie, imekuwa hivyo hata kwa kitanda mtu analala kando mwingine kando.
We can't do that. Hatuwezi fanya hivyo.
Utaki hata kunikaribia.
So hata conjugal rights hakuna.
Mtoto anawekwa katikati. Sikia sasa mtoto katikati.
Hey, Carlos.
Eh?
Baba Carlos.
Yes.
Imekuwa sasa akikuja nimechoka, leo anga nimebeba mzigo.
Sasa si nimechoka.
Siku yake amekuwa mbeleni huku unga unachoka, si ndio?
Nimechoka. Sasa kazi ina change.
Hii kitu uchoka. Nakuuliza hii kitu uchoka.
Si inachoka.
Inachoka aje? Kwani imeanza kuchoka njuzi?
Inachoka juu ya kazi, stress.
Kazi gani? Huku si umeanza kufanya kazi na wewe lini?
Sijui ni stress.
So bibi yako pia ako na issue conjugal right hujakuwa ukimpea.
Tulianza kufanya kazi lini na wewe? Yes.
But sasa, do you think this is the best place of talking about conjugal rights?
Hata mimi anataka niende nje, hata sielewi. Ama uko na mpango ya kando mimi sijui. Uko
She's here to vent.
Eh?
Allow her to vent.
But let me ask you, is it the right place to talk
Yes, I think it is.
Yes.
about conjugal rights?
Kwa sababu sasa hata nisikiza mimi.
But you guys have never discussed it. That's why she's bringing it
Yes.
That is our matrimonial purposes.
out right now.
Tunafaa tuongelelee kule bedroom, not huku.
Hakuna. Kwa sababu umekuwa ukinionyesha madhara, hata siwezi kuongelesha wewe. Hata sasa naona tunaongea naye tukiangaliana, hata nashangaa. Nimeshangaa. Imekuwa vita kwa nyumba. Imekuwa kama ni hata si mimi ni mfanyikazi wenu sasa kati yangu na huyu msichana huyu.
Na sister yako.
Hata si sister yangu, sasa nimeacha kumuita sister yangu. Sijui ni kinyagarika cha wapi.
Wow. Aya, mi si sister yako.
Disgruntled elements.
Yo.
Wow.
Yo.
Wow. Can we tunaweza tafuta pesa vizuri? I can go.
Mtafuta pesa na nani? Muende naye, si ndio?
Kama si mimi ni mtu, si muweze ku Can you look for money?
Si ndio mnaweza enda?
Right now we are looking for money. Si mzee, pesa.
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 Yes.
Pesa.
Pesa siku hizi sasa ndiye anakupea pesa.
No, bado.
Ndio maana aprovide kwa nyumba, si ndio? Wewe mzee.
Okay.
Si pesa ingie vizuri.
Hebu nikuulize, kwa nyumba ulituletea chakula lini?
Kama mimi nafanya nini, nafanyanga nakujanga kwa kufanya nini?
Relax. Winnie.
If I'm not your
Siku hizi
Winnie.
sister, what
anakupeleka riba watoto wangu
Winnie, no.
am I coming to do in your house?
hawakulii, si ndio?
Nakuja kufanya nini kwako?
Salma. Salma.
Yes.
Relax. Sawa.
Yeah.
Winnie, at the same time, I want nikuulize, actually nimeuliza mkasema wewe unaendaga home kwake kila siku ama where are you always at?
Mimi nilichoka saizi, I have my own house somewhere.
And if let me tell you, tell my wife to respect me or I will walk away of this interview.
I respect you how?
Actually, I wanted to ask that kwa sababu huwezi gonga bwana yako kofi
Actually.
Ah, naweza mgonga.
ya kichwa tukiwa hapa.
Kwa sababu gani?
I will walk out.
Nina hasira.
So asipo calm down,
I know you're angry. Najua
Nimekuwa
then I will go.
umekasirika.
hata sikuli chakula asubuhi hatukunywangi chai.
Madam, Mama Salma.
Anakuja anasema hana pesa. Pesa nikimwambia umedhukuma nini leo sina.
Salma.
Kumbe labda nani anapelekea? Anapelekea kwa siku hizi halalangi kwangu.
Na ndio maana mimi niliwaondokea.
No.
Mbona ulalangi kwangu?
Mimi right now I have my
Na akikuja siku hizi anakuja saa 6
Relax.
house.
usiku na mbeleni alikuwa anakuja saa 4
Niko na
Relax.
wakati huko.
kanyumba kangu, mimi nilikuondokea.
Relax. Relax. Wewe issue?
Nani amekukombolea nyumba?
No.
I have my boyfriend.
Winnie.
Your boyfriend.
Yes.
Your boyfriend hawezi provide anything?
Salma.
She can.
Salma.
Yes.
What?
Can you listen to me please?
Yeah.
Winnie. Winnie amesema hajakuwa akikaa kwako.
Yeah.
Anakujanga on and off.
Anakuja akijisikia na madharau mingi.
At the second, okay, secondly, your husband here, unajua tumekuja kufind solution. By the time unashinda umemgonga bwana yako atoke hapa, hatuta find truth. So you have to be calm and collected.
Okay, sawa.
Sawa. Na you
Okay, let me ask you, si ndio?
Yeah.
Unaenda unaingia kwa nyumba, si ndio? Hi sis, anakuangalia vibaya, si ndio?
Kwa sababu ya umenifanyia.
Ukijaribu kuongelesha na yeye, ana ile muda ya kufanya nini? Ya kukuongelesha. If you're in my shoes ungefanyaje?
You can just move out.
Ukiwa mimi ungefanya aje?
Yes.
Wewe hebu nikuulize.
Mimi ndio nimebidi sasa.
But at the same time, you as a sister, you should respect someone's marriage.
Yes.
Then that's the reason mimi nimefanya nini? Nimejitoa kwa hiyo nyumba.
Umejitoa ama ni amekukombolea nyumba kwa sijaelewa?
Mimi nimejitoa. I have my boyfriend. I have my man.
Huyo boyfriend mbona hakuwa anakukombolea kitambo? Mbona hakuwa anakukombolea kitambo?
Juu ulikuwa unakataa nitoke.
Eh.
Yes.
Alikuwa anakukombolea.
Sasa imebidi nijitoe mimi mwenyewe. Na ndio maana nakuja juu ile sini hadi nitoe nyumbani. Lazima nikuje nimuonyeshe niko wapi.
Hakuna heshima.
I'm arrived and I'm fine. Si ni kweli?
Okay.
Ndio maana nafanyanga nini? Nakuja. Lakini hata ukikuja instead ya mtu akuulize umetoka wapi, ni kukuangalia vibaya kuongea.
At what time unaingiaga kwa nyumba yake saa ngapi?
Ukiingia saa 1 bana akufungulie mlango.
Sasa saa 6 ndio nakufungulia, si ndio?
Then okay, Salma.
Saa 6 ukipiga at least kama Baba Carlos amefika anakufungulia mlango.
Ah, mbona anakufungulia mlango?
But ukijaribu kumwongelesha, ako
Ako nani kwako?
Salma.
wapi sis, hataki
Salma.
Yes.
kuniongelesha.
Unajua hii issue yenyu nimeona, okay, it has a lot of iko na vitu ndani ndani zenye hata hazieleweki. Your sister here is saying she moved out.
Yeah.
Ulikuwa aware ameenda?
Ah, si alikuwa mimi sikuwa najua kama ametoka. Kwa sababu alikuwa anakuja akienda, mimi nilikuwa nafikiria ameenda kwa best wake. Sasa ndio nasikia azini alikomboa nyumba.
Yeah, for the last 3 months mimi nimekuwa na nyumba yangu.
For the okay.
Mimi amekuwa akikuja nafikiria sasa analala wapi?
So you didn't even know this.
Kwa mabest anakuja. Sasa hata ndio nastuka amekomboa nyumba, amekombolewa nyumba na boyfriend. Na ile miezi yote tumekaa naye miaka, afanye nini? Hako anamkombolea nyumba. Sasa ndio the last minute anamkombolea nyumba wakati anamaliza shule.
Okay. Wewe unaenda unaweza enda wewe ukiolewa uliambianga mamu umekombolewa nyumba. Si ni mimba ilifanyanga ukakubali?
Mr. Carlos.
Si ni mimba ilifanyanga ukaambia mamu kumeharibika?
Sasa mimi now you two sisters, Salma na Winnie.
Yes.
Mimi nataka mpe huyu nani, upe shemeji yako time aji explain. Juu inakaa nyinyi ndo mko na nini hapa.
Yeah, explain yourself.
Sasa mimi najua ni ile nashindwa.
Unapaswa
Sister
Okay, ni
hata unaona
yangu surely.
sawa, ni sawa.
hiyo mdomo yako unapaswa kutuliza.
Ni sawa, Salma. Ni sawa.
Mimi ni mkubwa wako, sawa?
Salma.
Must be cool.
Salma, your husband might have something to say kwa nyumba yako, but at the same time anakosa because of how you guys mnarushiana maneno.
Yeah. Ni kweli.
Why don't you give him a chance?
That's true.
Aji explain. Maybe something yenye No, see, we are talking right now.
Now or where? Yeah.
See, we are talking right now.
Yeah.
If you have anything you want to tell your wife, this is the time.
Niambie. I'm here to
Clear the air.
Okay.
hear.
Clear the air.
Okay, mi nataka nimwambie that first of all, I cherish her and I love her so much. I respect her as my wife, as the mother of my son. Unanielewa? And also the woman that take good care of us. Sisi wote pamoja na mtoto. When the sister came, she requested, akaniambia that my sister anafaa join campus na ata stay with us. I accepted juu niliona nisaidie. Maybe that is the only way I can help.
Yeah.
So the sister came, tumekuwa tunaishi vizuri, and honestly there is nothing that has been going on between mimi, the sister, Winnie.
Na Winnie.
Tumekuwa tu tunaishi vizuri, we just vibe as a friend, juu pia naonanga Carlos wana vibe. So pia mimi nilifeel kama na vibe na Carlos vizuri, then hata then hana issue, juu unajua mtu mtoto amependa inamaanisha na pia anapenda mtoto, si pia wewe unakuwa free na yeye. So when you get back home unapata ameosha Carlos, wamefanya homework, nina feel poa, unanielewa? So at the end of the day siwezi buyia Carlos snack na nimwache juu wanashinda na yeye, wana vibe vizuri.
Huu unaniletea mimi?
So maybe then wife ana feel maybe ninamcheat na the sister, but mimi naifanya tu out of yes, just goodwill,
You are cheating.
So, other than, okay, kidogo Salma, other than hiyo kukua generous to her, is there any other way yenye umekuwa ukifanya vitu out of control zenye zinamfanya yeye ana feel jealous?
sina ubaya.
Other than that, is there anything else that you've been doing yenye unajua haufai kufanya kama bwana ya mtu to a sister in law? Is there anything that you've been doing like that?
Ah, no, nothing.
Are you sure?
Ah, nothing.
Madam, is there anything amekuwa akifanya yenye wewe kufurahishi other than venye amesema she's your sister?
Yeah. Yes. Yeah.
Akienda apate kitu mzuri huko, actually obviously lazima atamnunulia.
Yeah, atamletea. Yeah, sina shida hapo.
Is there anything else yenye amefanya yenye nakufanya una feel jealous or una feel uko out of nini?
Yeah. Yeah. Hebu nikuulize, imekuwa hata mimi hata nikisema na prepare something, even a cake, nikiprepare anasema imekaa kaa ugali. Sister yangu akiprepare anasema ni delicious na iko ni tamu. Wewe utafeel aje?
Okay, personally, acha niseme kwangu nitafeel vibaya, but at the same time inaweza kuwa maybe yako iko different na ya sister.
Utafeel aje? Eh? Ah, ah, ah. Mbeleni nilikuwa nafanya the same same thing.
So you've we as a man pia, there's no way you can just appreciate her and she's your wife trying her best, but unakaa ni kama you don't want to show her that she's trying.
Nimekuwa nikifanya hivyo.
She's trying, but muoneshe you're trying.
Yeah, that's true.
Next time make it ikuwe better.
Ah, ah.
Now umekuwa na favor sana sister yake than her.
Yeah, imekuwa hata akipata chakula tu ina
So maybe I think that is where the problem is. Eh?
Yeah.
Just maybe I was not appreciative on her side.
yeah.
Exactly.
Na
So I think
Exactly.
madharau.
hapana.
Madharau imekuwa ni dawa ya asubuhi. Asubuhi na
But unaona food, in terms of food haziko sawa.
How about her on her side? Amekuwa akiplay her part, conjugal rights and all that. Amekuwa ama you're the one neglecting her?
Sasa hapo I can't say.
You can't.
Because mimi I'm okay.
You're okay.
You are okay?
Yes.
But she's not okay.
Me, I'm not okay.
But she has never complained. You know,
Huh?
She never came to you.
if she's not okay, yeah, exactly. We need to talk. Aniambie, I think here you are not doing it right or things are going
Doing it right, yeah, true.
Nimekwambia mara ngapi?
the other side. But sasa yeye unaona vile anapiga kelele hivi.
Nimekwambia mara ngapi ukaniambia umechoka?
Ni yeah.
Hivyo ndo anapiganga. Prrrr.
Huh?
And then wewe pia umetoka job, umehangaika the whole day, you need just to rest.
Okay.
But
Na wewe sasa on your side again, you need to rest.
Ah. Eh.
Again, men, you as a man, I'm not in anyone's side here.
Yes.
Hata nyinyi mnaona.
Correct.
I'm not in anyone's side here.
Yes.
I want to ask you the same way nilimuuliza. When you noticed this is happening in your house, she's talking too much. Did you take initiative to sit down ukamuuliza, Mama Carlos, kuko hivi na hivi, what is happening? Have you? Umesema on your side, umekuwa ukiona anaongea sana, so una decide kufanya nini?
Nyamaza.
Kunyamaza. Why?
Kwetu tukiongea kidogo vikombe zinaanzanga kulia kwa meza.
But now men, yeah,
Mshaijiuliza kwa nini yeye analilisha vikombe?
But atakangi kusikia. Unaona anakuanga hapa.
ako high.
Nyinyi ni sasa mjianze mi by the way napoteanga saa zingine. I just get out natoka.
But you unafaa kuwa unajiuliza kwa nini ana react hivyo venye ana react.
Sasa atakuja kuninyonga siku moja.
Kitambo nilikuwa na react hivyo.
Wakati tulikuwa tunakaa na wewe, nilikuwa na react hivyo.
But you know people do change, unaona?
No, yeah, they
Yeah, people do change.
Anaweza
Yeah, watu change.
change.
kuwa maybe alikuwa na behave poa juu maybe hajapata mtoto and the marriage was fresh and
Poa, yeah.
Hmm?
new. So mapenzi ilikuwa kibao. But along the way maybe amechange.
She changed.
'Cause mimi, like I started earlier on, I said this is not the right place to discuss this issue.
Yeah.
Angetafuta maybe tuende church or aite my parent, angeinvolve a third party ambayo is a close relative.
Hapana. No.
Then we talk about it. Unaona? Ndio aseme mali ana feel uzito, pia mimi niseme mali na feel uzito.
Hapa ndipo.
Kidogo Salma. Now let me correct you.
Unanielewa?
Simuongelelei. Iko hivi. She felt, amesema parents wamekuwa wakiside mostly na wewe or maybe na wewe. Maybe close relatives actually angejibu hiyo, but sometimes inakuanga so hard to trust outside, okay, not outsiders, people you you're close with, simply because kuna zile vitu umeona. Pastor, ulienda kwa pastor akakosa kukusikiza.
Sikuenda kwa pastor.
Kwa nini?
Cause niliona hata sikuwa na hiyo, nilisema tu nikuje hapa, hapa ndio.
She has her insecurities, you see?
Yeah.
She was not trusting them, but hapa alijua itakuja too late. And again,
Ukweli nditajulikana hapa ili a change.
una get. So you should also understand her.
Hapa ata change.
At the same time, you should understand your husband as a wife.
Yeah.
As a wife pia ufai kuwa uko juu wakati mume wako ako wapi?
Sijakataa. Nimekuwa hata ni hey, hata sielewi mimi.
And you at the same time respect marriage ya watu.
Sielewi hata kidogo.
I don't know what is in between you guys. We are going to find out right now.
Unaona venye anapayuka hapa, ndivyo anapayukanga hivyo.
And that's why mimi nimejitoa, mimi nishajitoa kwa nyumba yao.
Tunafanya hivi right now. Tunafanya hivi right now.
I'm out.
Because no one is okay. Mimi naona by the way, you guys are a very beautiful family according to how I'm seeing right now.
No one is perfect.
Na I don't think ingefikia to a point where kama munge decide kuketi chini na issue yenyu mungekosa solution, but it's okay. Imemfikia hapa, aliona it's right for her to come here. So at the same time mnafaa mrespect decision yake as a wife and as your sister. Now juu ame suspect this, now we want to clear the air here. I'll ask for your phones.
Yeah.